Habari Tanzania, naitwa Dr. Sadik Sizia. Najua kabisa kwamba siku ya tarehe 24 sote tutakuwa uwanjani katika swala zima la kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania katika kupigania nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Afrika. Mimi labda ningegusia kitu kidogo tu ambacho kinahusiana na swala zima la afya. Unaposhiriki katika swala lolote la furaha, siku zote mtu kama huyu huishi maisha marefu sana. Najua kabisa kwamba baada ya muda mwingi wa kufanya mambo mengi sana ya hapa na pale katika swala zima la kusukuma maisha yetu, watu huwa tunapata stress na tunapata misongo mbalimbali ya mawazo. Tunapoenda kukutana na ndugu, jamaa, marafiki katika swala lolote la furaha, moja kwa moja wewe unaepukana na swala zima la msongo wa mawazo, kwa sababu ukitoka pale utakuwa umekutana na mtu mmoja au mwingine ambaye katika namna moja ama nyingine yeye atakuwa amekupa swala zima la ile furaha, katika swala zima la kushangilia, katika swala zima la kufurahi, katika swala zima la kupiga story. Lakini ukiacha na hayo, labda ningeweza tu kushauri hata wale ndugu zetu ambao huwa wana misongo ya mawazo, wanakaa nyumbani muda mrefu, wanajifungia wenyewe, hao pia ningeweza kuwaomba kwamba waweze kukutana na wengine uwanjani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kubadilishana mawazo na watu wengine. Kwa hiyo hatuzungumzii mchezo tu hapa, wala hatuzungumzii swala zima la ushindi, vile vile tunazungumzia swala zima la afya. Mimi Dr. Sadik Sizia nitakuwepo na imani na wewe utakuwepo. Asante. Ni zamu yetu sasa AFCON 2019.